Amechukua rushwa huyo. Kila siku anakamata watu. Wanawapa hela hapo
Anakamata apeleke ofisini. Hapa nimeitwa na askari mmoja wa polisi ambaye kavaa uniform kwa sababu baada ya kuona raia pale wananizonga. Na mimi kukubali kwanza usalama wangu, nikaona ngoja kwa nikubali kwa kutii sheria. Hao wanazungumza habari ya rushwa. Wananiambia mimi nimechukua rushwa, nikawauliza
Wanasema umechukua rushwa kwa nani?
Sijajua kwa nani, labda wao wenyewe wazungumze. Maana wamenizonga pale ni wengi.
Unafanya kazi wapi?
Niko manispaa Ilala.
Manispaa Ilala. Unafanya kazi na nani?
Unaweza kumpiga hata Fandela mji hapo akaja, viongozi wako pale ofisini.
Sikiliza, unafanya kazi na nani?
Sawa.
Wewe unafanya kazi na nani?
Yaani niko chini ya nani?
Huku umekuja kufanya kazi na nani?
Huku barabarani mtaani, si ndio? Nipo na askari wenzangu wengi.
Sisi tunafanya biashara ya kuuza wepa pale barabarani. Lakini huyu alikuwa na wenzake kama watano na yeye ni wa sita. Wakapita mara ya kwanza wakamkamata mdada mmoja, wakampeleka manispaa. Sisi tukawaachia kwa sababu najua wapo kazini. Lakini wakawakamata wazungu wawili, tunawaona, wakawasimamisha wale wazungu. Wakamwacha huyu na mwenzake mmoja. Wenzake wawili watatu wakajisogeza wakaenda pembeni. Baadaye sisi tukajipanga, kaambia tunaangalia nini wanachokifanya. Kama Mswahili walimpeleka pale, wale wazungu watawafanya nini? Baadaye mzungu akatoa hela akamkabidhi huyu. Sisi wote tukaenda kumtaiti huyu. Kwa nini umepokea rushwa na hela nayo mkononi? Kilichotokea akanikunja shati, akanichania vifungo, wenzake wakakimbia. Mimi pamoja na wafanya biashara wenzangu tukakusanyana, na kwa bahati nzuri katokea gari ya operation ya kukamata pikipiki, askari akashuka akamkamata huyu na kumleta hapa. Sisi sio machizi, tumkamate huyu kumleta hapa bila sababu. Hatuna bifu naye.
Sawa kabisa.